Okay, hii hapa ni 94.0 Radio Uzima, langu jina naitwa Sudi Kapteni. Masafa ya 94.0. Leo niko na watumishi wa Mungu kutoka GSG Entertainment ambao wamekuandalia tamasha kubwa sana la matumaini hapa jijini Dodoma. Mimi ni kusii tu usikose kwa siku ya leo, uko nami hapa tunazidi kukisongesha. Nyimbo yake inaitwaje? Tuchukue nyimbo gani?
Nani?
Shedrack. Nauliza kwenye message.
Wewe ni mwaminifu, we Baba, unajibu maombi, we Baba.
Ah, nakuona unavyokatika hapo. Yes.
Mtambulishe. Unaweza karekodi utambulishe. Kama unatambulisha msanii, pia tutakuja na kwa
Lipa
Nyimbo za Catherine sio kama nimeziweka wapi. Anaitwa Catherine Kiambiki.
Catherine Israel.
Catherine Israel.
Yule anaitwa Kasiliza yule. Hapo sikia sasa hapo. Sikilizeni kwa makini hapo.
Kazi yetu sio bure kwa Bwana, kazi yetu sio bure. Hiyo kazi tunayofanya sio bure, tutalipwa na Bwana, tutalipwa mara mia duniani na mbinguni uzima milele.
Sasa nikakumbuka ule wimbo mimi nimeusikia
Talipwa
Eh, unaitwa Azamalamu.
hapa. Nimeusikia hapa.
Ah, kumbe unaonalo.
Kazi
tuliyopewa na Bwana ndo hii sasa.
duniani tunayo kazi tuliyopewa na Bwana, haina budi kuifanya, malipo atafanya, haina budi kuifanya, malipo atafanya. Wapendwa, imetupasa kuifanya kazi yake, wapendwa, imetupasa kuifanya kazi yake.
Yeah.
Aliyetuita kumtumikia yeye, ni aliyetuita kumtumikia yeye, na katika hayo yote karama aligawa, na katika hayo yote karama aligawa, ili kusudi kwamba mwili wake tuuze, ili kusudi kwamba mwili wake taimba vinanda kwa
Sogea. Sogeni kwa huku, wote niwapate hapa. So, la keti. Na wewe sogea pale.
Hapa mnafanyaga nani?
mbali, marimba na zeze,
Sudi Captain.
vyote vinaimba, nami natamani kuungana nao, nami natamani Baba kuungana nao, nami natamani kuimba nao, nami natamani Baba kuimba nao.
Tunaandika tu kienyeji.
Sasa kwa nini, kwa nini, kwa nini Baba usishukuru?
Yote. Sidhani kama andika
Nasema kwa nini, kwa nini tusiimbe?
kama
Tulipa Rebecca na
kwenye mikutano natumia nyimbo zangu. Tukichana vocha tu tunaniona nani ya moja mna promo hapa ambayo mtu analipia shilingi ngapi?
Sasa sema ilipanda kila wiki mtu anapata interview.
Hapa kwa nini interview unaitoa
Sasa kwa simu mbona
kila wiki?
Ijumaa kufika muda ule kila wiki mtu anapata interview.
Hapa kwa nini interview unaitoa
Sasa kwa simu mbona
kila wiki?
Ijumaa kufika muda ule.
Mia.
Twende.
Imba, endelea.
Mungu ama sasa mimi nitajua nimefika wapi? Maana hao wananifanyia vurugu.
Sikilizia tu kwa sikio moja hivi.
Ngoja, tunataka tumwambie msikilizaji tu kwamba uhondo wote akifika Ihumwa leo ataupata.
Sikio moja mimi hata.
Ataukuta.
Yes.
Eh.
Wamenibana.
Usimalize.